Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Karima Story pia bwana ameonekana kupagawishwa na ujumbe ambao ameweza kuandika Ibraah kwenye akaunti yake Instagram, ambapo inaonesha anamponda RAYVANNY.
Yep.
Anamponda RAYVANNY kwamba kama wewe unajiona ni msanii mkubwa kweli kweli, vua shati tuone. Kwa hiyo watu pale kwenye komenti wakaanza kusema kwamba dogo, acha kujiona umeshakuwa, acha dharau kwa wasanii ambao umewakuta.
Okay.
Wengine wanasema kwamba jamani, Ibraah hajamtaja mtu, kwa nini watu mnakimbilia RAYVANNY?
Okay.
Wengine wakasema kwamba bwana, unajua hata Diamond pia aliwakuta watu kwenye mziki na hao hao watu aliowakuta kaka zake, lakini alianza kuchambana nao na mabifu mengi, akaanzisha na nini vitu kama vile, so wakamtolea mfano Alikiba na nani na Diamond, kwamba Diamond alimkuta Alikiba kwenye mziki, lakini akatafuta bifu naye ili aweze kupepea.
Wakatafuta mabifu. Na Diamond. Okay. Okay.
Lakini vile vile sasa hivi Harmonize amemkuta Diamond kwenye mziki, lakini anatafuta naye bifu ili aweze kupepea.
Aweze kutembea.
Kwa hiyo pia Ibraah pia naona amepewa pia mbinu ya kijeshi kwamba bwana, wewe usimwache RAYVANNY akapumua, koma naye.
Ibraah mbinu. Wewe tembea naye. Kwa sababu angalia Diamond. Diamond anatembeaga na Alikiba. Sasa hivi unaona Diamond alikofikia. Mimi sasa hivi ni Alikiba ameshaachwa. Mimi sasa hivi Harmonize na mkaba nataka nicheze na Diamond tu. Sitaki kumwachia upenyo wote. Kwa hiyo vitu kama vile unajikuta kweli sometimes unatembea kwa sababu watu wanaanza kuwashindanisha. Kwa watatoa Diamond, Diamond katoa ngoma fulani inaongea hiki na hiki na hiki. Alafu akija akatoa tena hata nani Harmonize. Harmonize kamjibu iko ina hivi, kwa maana yake unajikuta kweli yule msanii anayejibu anakuwa anazidi kutembea. Ibraah anaweza katembea na upepo huo huo. Japokuwa ukiangalia kimuziki Ibraah na RAYVANNY mbali mbali sana. Huyu hapa mbali sana.
Mbali.
Huyu hapa ashapiga hatua kubwa sana.
Gap kubwa.
Ile huyu ashapiga hatua. Yaani ashagapiga nani RAYVANNY ashapiga hatua kubwa sana kumwacha mbali. Kwa sababu tunakuwa tukiongelea wasanii, tukisema top 5 wasanii wa Tanzania tunaweka kina RAYVANNY, Harmonize, Alikiba, Diamond na mwingine mwingine ambaye atatokea mkali hapo nyuma. Ila wanne ndio hao ndio wataja mimi. Labda nikuongezea mmoja na wewe. Kwa kina Ibraah hao wako mbali sana, wako nyuma. Wako nyuma huko na wengine wengine wengi. Lakini ukisema anze sema tu ndio hivyo kuangalia tu ni ubishi tu yani. Ni kukomaa naye tu yani, unakomaa naye mpaka unatoboa. Yani hapo unajua kanatumia ubishi tu yani. Kama ni msanii mkubwa vua shati. Kenye kamvua afu kifua kipo sasa, alafu na madada wanavyopenda yani hapo katachukua hata sasa utashangaa Faima yuko kwake. Maisha yanaenda kasi.
Karima Story akaja akaandika kwamba Ibraah bodi imekukubali hili dongo la chui, anasema mshwahi kwamba mshawahi kumuona chui amevua shati jamani, mtoto amekuwa na vidongo kama vya babake.
Watu wana mambo. Kama dogo ameshaamua na yeye kutembea na upepo.
Yeah. Sasa hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu anasema kwamba dogo kakuta tumbo kidogo, kwamba kukata tumbo kidogo tu ameshaanza kujiona msanii mkubwa jamani. Huyu anasema kwamba huyu akili yake ya kitoto tu. Kwa hiyo hiyo ndio point ya kuposti na kuandika hivyo. Kwa sababu kwamba hii hatuwezi vumilia. Anaanza kuvua Baba Levo, kwamba anaanza kuvua Baba Levo kisha chui atafata. Huyu mwingine anasema kwamba mwambie avae shati afanye kwamba asifanye watu tukatapika, sio kwa hizo mbavu jamani. Umemwelewa hapa kwamba hii hatuwezi kuvumilia, anaanza kuvua shati Baba Levo.
Baba Levo afu anafuatia Vanny Boy. Na Baba Levo ameshaingia gym.
Yeah.
Asivi gym. Ameona kitambi kina
Hivi Vanny Boy aga anafanya kweli mazoezi?
Asije kumuona hata gym. Zuchu ndo anamuona gym nini, Mbosso sha kumuona gym.
Vanny Boy unajua ananenepa nenepa naye.
Vanny Boy yeye inaonekana hivi vitu ni yani vitu yani havimuingie kwa yani kafanya mazoezi miili iweje. Lakini sometimes nasikiaga inakusaidia hata kwenye kuperform nini jukwani pale pumzi nini, mazoezi yale ya kutoa.
Pumzi.
Bana mazoezi yake anayofanyaga yeye.
Yeah.
Ila sio mavimo kwenye nyua naona kama naweza nikaharibikiwa zaidi.
Huyu hapo mwingine akisema kwamba kikundi cha bangi, yani Tanzania tumeingiliwa, afu eti ndo msanii. Hata Buza hajafika anaanza mipasho na mtu ambaye hana hata time naye. Kwa sasa kwamba ana tumbo limejaa jamani. Sasa kwamba utakuja sikia Ibraah kaolewa. Sasa kwamba huyu anapenda kuchamba kama lokole. Kwa sasa kwamba ka huyu dogo ni mshamba. Sasa shati lina uhusiano gani na kuimba? Kwa sasa kwamba RAYVANNY aliungua, ana kovu tumboni, kama hamjui hawezi kuvua.
Sasa kwamba kabisa hajawahi kuvua RAYVANNY. Kwa sasa kwamba atoe shati tuone matiti. Kwa sasa kwamba kwani kuvua shati ndo usanii jamani? Mbona mnachekesha? Kwa sasa kwamba kwa mbavu gani jamani alizonazo huyo dogo? Kwa sasa kwamba oho, kwa hiyo inabidi niache kukimbia niingie gym sio? Mwingine akaja akasema kwamba huo ndio umama kabisa. Kwa sasa kwamba mbavu kama mbwa wa Sudani. Kwa sasa kwamba mbona IBRAH ana mwili wa kike kabisa. Anasema mtoto laini. Mwingine sasa kwamba unahitaji kufuatilia mawasiliano ya mtu wako wa karibu bila kushika simu yake. Nyinyi ndo mnavunja ndoa za watu.
Tangaza mkuja unawatenganisha watu. Kwa maana yake huyo kuna mtu hapa amesema kwamba RAYVANNY ana kovu tumboni aliungua, huenda labda.
Si uongo tu.
Huenda ndugu inawezekana labda hata katika ukuaji, si unajua? Ni huenda inawezekana hata ni hivyo, ni pointi kwamba ndio maana yeye huwa hataki kuonyesha tumbo, unajua kovu nini, wanasema labda litampunguzia, lakini sometimes mtu hapendi mazoezi kama mimi hapa sipendi mazoezi.
Sasa kwamba yani wa Makonde bwana, kweli ukiitwa Makonde shida sana. Kwa sasa kwamba Vanny Boy aanza kujiandaa kama anavyojiandaa Zuchu juu ya Angela.
Anajiandaa nini?
Sijui mashambulizi
Aanze kujiandaa kama kwa Zuchu asivi naye anashindana na nini?
na Angela.
Na Angela. Au Angela anashindana na Zuchu.
Mwingine anasema kwamba dada Vani, kwa sababu kwamba kwani Karima Story wewe ni mchokozi sana ujue. Kwa sababu kwamba Makonda hajawahi kuwa na akili. Kwa sababu kwamba mtoto mpumbavu huyo. Kavua shati bado kavua bukta. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Unajua huyu dogo alishagawahi kuvua mpaka bukta.
Ya kwenye show.
Suruali.
Iko ni show akabakisha kwenye boxer.
Bukta yeye.
Wewe anaimba ile. Akasema sasa ndo mzuka wenyewe huo. Na akasema tu mzuka tu nijikuta tu mimi na vibe, nikawa nimejikuta na ile anajua kavua akasaula.
Sasa kwamba dogo naye mbavu kweli yani. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hajawahi kuvua. Kwa sababu kwamba kuvua shati ndio ukubwa wa msanii jamani. Kwa sababu kwamba RAYVANNY akimvulia student inatosha.
Haina haja yenyewe raia kujua.
Haina haja raia.
Ataingia akishaona maneno yamezidi yamekuwa mengi sana, ataingia gym tu naye ataweka mambo sawa, ataweka mwili poa, alafu aje wanyoshe muongee sasa kuongea. Ni maamuzi tu haya mambo mengine ya mazoezi ya kutengeneza kifua. Kila mtu anajikubali hivyo hivyo alivyo, yani na unene wake. Kwa mtu mwingine anasema ni mimi napenda kuwa mnene, nataka niwe mnene yani tishio. Kwa hiyo inabidi muache kila mtu na hobi yake anayotaka.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.